Divine prosperity. The word prosperity, kila mtu anaelewa ya kwamba prosperity obvious ni utajiri ama mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. But tuki add the word divine, sasa haitakuwa utajiri ya kawaida, because the word divine, it means it comes from God. Ni kitu ambacho inatoka juu, sio ile utajiri ya kawaida ya wanadamu, but ni ile ya kiungu, utajiri ya kiungu. So when we talk about divine prosperity, the Bible says in the book of Psalms 35 and verse number 27, Psalms 35 and verse number 27. Go with me. Kubalisha roho yako ama nafsi yako iconnect masaa hii, maana something good. Maandiko inasema hivi, let them shout for joy and be glad. Let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause. Ye let them say continually, let the Lord be magnified, which has pleasure in the prosperity of his servant. NIV inasema namna gani? Weka kwa NIV. NIV inasema hivi, may those who delight in my vindication shout for joy. Them that delight in my vindication shout for joy and gladness. May they always say, the Lord be exalted. Because of what? Who delights in the well-being of his servant. May them always shout. May them always delight in the well-being because of his servant. Because of his servant. So when we talk about divine prosperity, number one thing that you need to understand, prosperity is to have something that you don't have. It is to have something. Ni kukuwa na kitu ambacho haunanga. Ni kukuwa na kitu ambacho haunanga. You have name. Jina uko nayo. So ni vile haina nguvu. Uko na jina lakini haina nguvu. So your name will come, itapokea nguvu wakati utapokea utajiri fulani. Wakati utapokea utajiri, wakiwa ukikuita Ochuonyo, hey, kila mtu atakuwa anatulia kwa sababu tu ya hiyo jina yako moja. Am I talking to somebody? So the Bible says that may those who delight in my vindication shout for joy. Wale wanaotembea katika utajiri wangu wafurahie kila wakati. So it means when you find yourself in divine prosperity, you need to shout for joy. You need to celebrate. You need to celebrate every day and every time. Because the prosperity that you are operating in, it does not come from men, but it comes from God. Ni Mungu ambaye amekuwezesha ukafika mahali umefika, ama kile ambacho kinatendeka, kinatendeka kwa maisha yako. He is that allow prosperity to come in your life. Ni yeye ameruhusu hiyo ikuje kwa maisha yako. Now let me tell you one thing, every one of us, no one desire, hakuna mtu anatamani kukuwa maskini. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakunanga mtu utamani hiyo. Kila mtu anatamaningi, hata saa hii. Hata wengi wenyu mko hapa. The reason why hata umekuja kwa kanisa ili utajirike. My friend, ukikujanga kwa kanisa ndio utajirike, ni itakuwa ngumu kwako. Hello? Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. But as long as along serving the Lord, when you are doing something good for God, hapo ndipo utajiri yenyewe itaanza kukutafuta bila wewe kuitafuta. Remember, Yesu akasema kile utakachokitafuta utakosa. Ukitafuta maisha unaweza ukakosa maisha.
But if you put your life aside and you sacrifice yourself for me, you will find anything that you need. Sasa wewe you sacrifice yourself looking for prosperity, ndio maana hujawahi pata. But if you can sacrifice yourself and begin to look for God, anything that you need you will find. Ukisacrifice maisha yako, uanze kumtafuta Mungu, chochote unachokihitaji utapata. The Bible says, first seek the kingdom of heaven and his righteousness, and all things shall be added unto you. So it means wakati unapomtafuta Mungu, unapotafuta muda ya kukua na Mungu kwa maisha yako, hapo ndipo utaanza kukua na access na zile utajiri ambayo unaitafuta. Am I talking to somebody? Lakini our problem, we are seeking our own things, but we are not seeking the things of God. Ndiyo maana hata kile tunatamani hatupati. Kile tunawakia hard we are not finding, because tumeweka Mungu kando. Tumeweka Mungu kando, tumeweka vitu zetu mbele. Remember, prosperity come from God. And ni matamanio ya Mungu kufanya mwanadamu atajirike, sio matamanio ya shetani. Shetani anataka uteseke milele. Shetani anataka uhangaike milele. Lakini Mungu anatangaza akisema ya kwamba shout for joy, ya kwamba unapaswa kufurahia kila wakati. Kwa sababu gani? Ni yeye amekusaidia. Am I talking to somebody? Verse 28, the Bible says what? Verse 28. The Bible says, my tongue will proclaim your righteousness, your praises all day long. The reason why you have dwelt in my vindication, ya kwamba uko umekaa kwa utajiri wangu. So you will shout, your tongue will proclaim your righteousness, your praises, and all day long. Am I talking to somebody? So prosperity is to have something that you don't have. Ni kukuwa na kitu ambacho haunanga. That is prosperity. That is prosperity. Usije ukadanganywa ukiwa na pesa mingi umetajirika. Usije ukadanganywa ati uko na pesa mingi na mwagika sasa umetajirika. Hapana. Hapana. Prosperity is a spirit. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Anybody can have money, but few ni matajiri. But kila mtu anaweza kuwa na pesa, lakini few ndio matajiri. Few ndio matajiri. Juzi nilikuwa town. Mtu akasema ya kwamba ati mimi ni tajiri. Nikasikia mwingine akamjibu akamwambia, wewe ni masikini kubwa yenye sijawahi ona. Nikamcheka. Nikamwambia, hebu eleza kwa nini unamwambia mwenzako hivyo ni masikini? Akaniambia, pastor, wacha nikwambie, mtu ambaye ametajirika ni mtu ambaye ako na vitu vizuri, anavaa vizuri, anakuwa na simu mzuri, ako na kondoo mahali, ako na kuku mahali, ako na bibi hapo, ako na watoto hapo, hata pesa hakuna hapo, lakini ako na hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ako na afya mzuri, na ako na amani, ako na peace. Huyo ni mtu ambaye ni tajiri. Lakini wewe unasema wewe ni tajiri, uko na pesa, uko na kama bank 10, na zote tuseme iko na 200 million, 200 million, lakini haulali. Wewe ni masikini. Wewe ni masikini. Haulalangi, unateseka, uko na wasiwasi, uko na stress, unahangaika, lakini uko na pesa. Hiyo sio utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema anapeana usingizi kwa wale anaopenda. So kama anakupenda, inamaanisha we ni tajiri. Wewe unalala bila wasiwasi, wewe unaamka bila wasiwasi, wewe unatembea bila wasiwasi, wewe uko na mke, uko na watoto hawagonjeki, wako na afya nzuri. Hiyo ndio utajiri tunahitaji. Am I talking to somebody? I decree and I declare, may the Lord release it upon your life. May the Lord begin to release it upon your life. In the name of Jesus Christ. Divine prosperity. It is the desire of God to lift you up. Ni matamanio ya Mungu wewe maisha yako iende hapa.
Si ati ubaki hapa chini. No one needs to be a beggar. Hakuna mtu anafurahianga kukuwa beggar. No one needs to be a beggar. Hakunanga mtu anakutakanga kuwa beggar. Bwana Yesu asifiwe. It is the desire of God to lift you up, not desire of men. If you can ask men today, wanataka uteseke. Wanadamu leo ukiwauliza, wanataka hata uachwe na huyo bwana, hata ufukuzwe kazini. That is the desire of men. Ndio hao wapate nafasi. Leo hii hapo mahali mnafanya kazi, Paul, kuna mtu anataka ufukuzwe kazi. Kwanza vile umekuwa long time holiday namna hiyo, wanasema tu, wanaomba asirudi, oh, ndio nichukue nafasi yake, ndio nipendwe, ndio niongezwe mshahara. They are praying for that, but that is the desire of men. But the desire of God, it is to lift you up. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uinuliwe, ni wewe ukuwe na kile haunanga. Hiyo ndio matamanio ya Mungu. Lakini ili ukuwe na kile hauna, there must be something that you are doing that is not normal. Kuna kitu lazima ukuwe unafanya. Unafanyia Mungu, sio wanadamu. Unafanyia Mungu, sio wanadamu. Do you know the people that we have today? We have only them that want to receive, but they don't want to give. We have only receivers, but we don't have givers. Divine prosperity will come in your life when you become a giver. When you become a giver. Wakati unakuwa mtu ambaye anapeana, unakuwa rahisi kupeana. Hapo ndipo hata Mungu atakuwa rahisi kukupea. Prosperity is like a seed, is a spirit that you plant and then it generate, ina grow ndani yako. Sio kitu ambaye unasema tu ati imekuwa ikaenda. No. Ni kitu, ni roho. Na hiyo roho lazima uitafute, na ukiipata you maintain it. You maintain it. You maintain it. Job 36 verse 11. You maintain that spirit in you. Job 36 and verse 11. The Bible says, if they obey and serve him, who? If they obey and serve who? If they obey, if you see them, you. Sema, if I will obey and serve God, I will spend the rest of my life in the days of what? Prosperity. As long as you can obey God and serve God. In your mouth you say that you obey God. That is in your mouth. Kwa mdomo yako. Ami naheshimungi Mungu. Ami napenda Mungu. In your mouth. That is how men are. Mi naendanga church. You are just taking your body in church. Your style of dressing in church. But hujaenda kumtumikia Mungu, kuserve Mungu. Umepeleka tu urembo wako, ustailo wako ya mwitu kwa kanisa, ndio nani aone nguo yenye bwana wako alikubaia. That is what you are taking to church. But you are not going to serve God. You are not going to worship him. Maana kama ungekuwa unakuja kumwabudu, kuna kiwango ungekuwa umepelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwa unamuobey na unamtumikia, hiyo kitu inakusumbua ingekuwa inakusumbuanga leo. Ungekuwa ushatoka hapo huko kwa chapter ingine. Maana inasema ya kwamba if they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Their years, miaka yao yote. Miaka yao yote. Next verse, the Bible says what? Verse 12. Verse 12, the Bible says what? But if they do not listen, they will perish by the sword and die without knowledge. You will die without knowledge. You perish by the sword if they don't listen. So you don't have any option, child of God. Hii mambo ya kusemanga ati one day nitatajirika, hakunanga cha one day. Kama ni kutajirika, anza saa hii na matendo. Utajiri naanzanga na si kukua na vitu zingine ndio tuseme wewe ni tajiri. Start it today.
Today, anza leo. Anza leo. Obey God and serve God. Ndio huyo utajiri wako ianze kukua ndani yako. Ikishakuwa ndani yako itaanza kuonekana. Am I talking to somebody? The only thing that you need to do, it is to obey and to serve. Obey and serve. Angalia jirani yako, mwambie obey. Mwambie from today, obey and serve, and you will spend your days in prosperity. Mwambie hivyo. Wewe ndio prophet wake, nimekupatia hiyo uwezo. Hey. Mwambie aobey na aserve. Sasa wewe ukiambiwa kuja kwa kanisa uonekani. Wewe ukiambiwa tuombe hauombi. Wewe ukiambiwa inua mikono abudu, you don't worship. And ukitoka haki Mungu, wacha tu maadui wanicheke, one day hata mimi nitatajirika. Hakuna one day hautatajirika. Wacha kujisumbua. Hakuna utajiri utapata. There is only one rule. Ni obey and you serve. So kama wewe uobey na you don't serve, hakuna utajiri utaona. Hakuna utakenye utaona. Na ikaendelea ikasema, but if they don't listen, kama hawatasikiza, they will perish by the sword and die without knowledge. Sema, I refuse to die. Sema, I refuse to die without knowledge. In the name of Jesus Christ. Yes. Kataa kukufa ya kawaida. Kukufa mapema. Kukufa bila mipango. Yaani unakufa kama kuku. Unajua kuku hajuangi atakufa kesho. Yaani anaamkanga tu anakimbizwa, amechinjwa, juu wageni wameingia. Hajuangi siku yake ya kukufa. Kataa kukufa kama kuku. Bwana asifiwe. Yes. Die with knowledge. Don't die without knowledge. Hata wakati TB Joshua alikuwa anakufa, alijua anaenda kukufa. Akaenda tu, akaenda kwa ofisi, akakaa, akatulia na akaenda. Sio kukufa ukiwa kwa madhabahu unahubiri. Hiyo ni aibu gani? Mimi sitagonjeka alafu ndio nikufe. Siwezi gonjeka ndio nikufe. Mimi wakati wangu wa kukufa ikifika, nitaenda tu nilale, nitoke church nimehubiri, na niende tu nilale nijifunike, na hivyo ndio hivyo ndio nime. Hii mambo ya kusumbua stress watu ati amepelekwa Kenyatta, amepelekwa sijui wapi, amepelekwa, mimi hiyo siko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaongojea nigonjeke hivyo, ng'ou, waambie hivyo. Ng'ou. Hatutagonjeka tukufe namna hiyo. Tutakufa tukiwa na that knowledge ya kwamba it is our time. Hata niko na pastor rafiki yangu walitoka church. Mpaka leo bibi yake ame maintain church, ni mwimbaji kwa hiyo kanisa. Bibi yake leo ame maintain, hakuhama. Wewe bwana akikufa ushapata mwingine jangili, ashakuzungusha huko nje. Ashaanza kuzungusha zungusha huko. Huyu wakati bwanake alikuwa pastor kwa hiyo kanisa. Wakati kwanza bwana hakuenda tia anagonjeka, alikuwa mwalimu wa my daughter Angel hiyo shule. Hata hakuna mahali alipelekwa hosi ati kugonjeka. Hakuna. Hakuna, alikuwa pastor. Walitoka tu church. Akaamka saa 9 asubuhi akaomba. Akarudi kulala na akakufa. Mimi nataka hiyo. Mimi nataka hiyo. Tunaamka na my wife tunaomba rakatatatata zakatagatagata. Alafu wakati sana narudi kupumzika, nimeenda. Sio ni kifo mzuri? Ama ona Baba Pendo. Hiyo ndio kifo mzuri. Ama unataka kugonjeka mpaka ugawe shamba. Ati ile viatu yangu chukua. Sijia, oh, mimi hapo siko, mimi nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. You die with knowledge. You die with knowledge. Verse 13, the Bible says what? Hiyo ndio utajiri. Hiyo ndio utajiri, sio kuchangiwa. Ati tuchange tutoe pastor kwa hospital. Tutoe pastor hosi amegonjeka, tuchange. Tuchange tutoe pastor kwa hospital. Tuchange. Tuchange. Tumlipie inaitwa aje? Sirei, Sirei ama ni Sirei? Tuchange. Hapana, mimi nimeenda. Hiyo mambo ya kuchanga, jichangie kivyako. Mimi nishaenda. Na hata nikikufa msichange. Mniboyo tu hivi na mnipeleke kunizi.
Kunizika mahali mtajisikia iko. Sina any condition ati lazima specifically ati kuna mwingine alisema akikufa azikwe kwa madhabahu. Mimi hii ni kanisa ya Mungu, msinizike hapa. Hello? Hata mtaka kunitupa huko Lang'ata ni sawa. Mi bora nishakufa, nishakufa. Mtaka kunitupa Lang'ata, mtaka kunitupa kwetu, mtaka kunitupa wanyama wanikule, mi nilishakufa, siko, nimeenda. Bwana asifiwe. Maisha inaendelea, maisha inaendelea. Verse 13, the godless in heart harbor restment, even when he fetters them, they do not cry for help. Them that they don't have God in their heart. Godless people, godless people in their heart. Weka kwa Kiswahili hiyo. In their heart they do what? Kwa moyo wao. Lakini hao wasiomcha Mungu mioyoni hujiwekea hasira, hawalii msaada hapo hawafungapo. They don't cry for help. Wale ambao wamchi Mungu, Bwana Yesu asifiwe, watalia, but they will not cry for help. But them that obey and serve God, they will always be asking help. And every day God will be helping them. Maana wanamtegemea yeye pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao ni Mungu. Chochote wanachokifanya ni Mungu. Mahali wanaenda ni Mungu. Kile wanafanya ni Mungu. Ndiyo amewasaidia. Verse 14, the Bible says, hao hufaa wakali vijana na uhai wao huangamia katikati ya wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Huangamia katikati ya uchafu. Uhai wao huangamia katikati ya uchafu. Uhai wao. Weka kwa Kizungu. Uhai wao huangamia katikati. They die in their youth among male prostitutes of the shrines. They die in young age. They die in young age. Them that don't serve and obey. Wewe umefika 20 years ushakufa. 30 years umekufa. Mtu imagine ako na 25 years, eh? Ndiye ameoleka kwa ndoa ako na 2 years. Lakini anakuambia mimi ni tasa sizaangi. Nimejaribu kutafuta mtoto sipati. Na uko na 25 years. Surely. 25. Si nimejaribu kutafuta na sipatangi na uko na 25. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? You refused to obey and serve God. Uliambiwa, ulikatazwa, uliwarniwa, ukatembea hivi. Mimi najua kenye nafanya, mimi ni mtu mkubwa. Saa hii nakulamba. Sema from today, God have mercy on me. God have mercy on me and bless me. And bless me in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. You die prematurely. They die in their youth among male prostitutes of their shrines. Verse 15, the Bible says what? But those who suffer, he delivers in their suffering. He speaks to them in their affliction. Wale wanaoteseka na ni wale ambao wanamheshimu, anawakomboa. He delivers them in suffering. He speaks to them in their affliction. Bwana Yesu asifiwe. So when you need God to prosper you, you must obey and serve and also listen to the word of God. It is very important. Prosperity does not come from men, but prosperity comes from God. For God to prosper you, you must be a lover of him. You must love him. Love him only. Kama hutapenda Mungu, hauwezi ukaona utajiri. I'm telling you the truth. If you will not love God, hauwezi ukaona mafanikio. Hauwezi. Oh, najua unasema pastor, si mimi napendanga Mungu. How? Ni nini naonesha unapenda Mungu? Mtu mwenye anapenda Mungu hawezi akalala bila kuomba. Siku haiwezi kaisha bila kusoma maandiko. Mtu ambaye anapenda Mungu. Mwezi haiwezi kaisha Anakosa kwa kanisa. Do you know kuna watu wanakosanga kwa kanisa, amekaa tu kwa nyumba anawatch. Ati leo tu nisijisikii. Sijisikii. Sijisikii kwenda church. Hiyo makelele ya kuomba kila wakati sababa baba, sijui sababa mpaka lini? Sababa baba mpaka lini? And then unasema unapenda Mungu. Wewe hupendi Mungu wewe. Anything that you love unaitafutanga. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokipenda unaitafuta. Na ukiimiss unaitafutanga. Lakini kile upendi hata ikusumbuangi. Kile upendi haikusumbuangi. Kile upendi haikusumbuangi. But kile unapenda lazima itakusumbua. Lazima itakusumbua. Lazima itakusumbua. So as long as you love God, utaanza kutafuta Mungu. Utaanza kutafuta Mungu. Lakini wewe unapenda wanadamu, ndio maana unatafutanga wanadamu. Wewe unapenda anasa, unapenda hongo. Wewe unapenda ushene. Ndio maana utajitoa kwako uende utembelee jirani. Am I talking to somebody? But if you be a lover of God, you will spend your days in prosperity. 1 Kings 3:3. 1 Kings 3:3. The Bible says what? You'll spend your days in prosperity. Solomon showed his love for the Lord. Akaonyesha upendo wake kwa Mungu. Solomon showed his love for the Lord by working according to the instruction given him by his father David. Solomon, he loved the Lord. Akaonyesha upendo wake kwa Mungu by working according to the instruction given him by his father David. Wewe ile instruction yenye nimekupatia, pastor naye amekazana. Hey, hii mambo sioni nikiweza. Sioni nikiweza hii mambo ya pastor. Ati 6, ati niko church 6. Ai, kwani mimi ndio, kwani nini nataka kuomba yenye watu hawajawahi omba? Ati church Tuesday, church Wednesday, church Friday kesha, Sunday saa 12. Ai, si hata mtu anaweza akaombea kwa nyumba. Continue. Ambia jirani yako, continue praying in the house. Mwambie endelea kuomba kwa nyumba. Utaomba kwa nyumba hadi uboeke, ututafute sisi. Na we will make sure the day you will die, tutakuja hapo tukusomee Bible. Na sisi unatuacha kama bado tunakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Continue praying in your house. He obeyed, he showed his love for the Lord by walking according to the instruction given by his father David, except that he offered sacrifice and burnt incense on the high places. Kwa kufanya kazi kwa that instruction alipewa na Daudi baba yake. Hiyo tu haikutosha, akatoa sacrifices, akatoa sadaka za kumtetea. Akatoa sadaka za kumtetea. Verse 4, the Bible says what? In high places. Verse 4. The king went to Gibeon to offer sacrifice, for that was the most important high place. And Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. Verse 5, the Bible says what? After offering, at Gibeon, the Lord appeared to Solomon during the night in a dream. And God said, ask for whatever you want me to give you. Mungu akamtokelezea akamwambia, chochote unataka niambie nitakupatia mimi Mungu. Ni kwa sababu gani? He showed his love. Akaonyesha Mungu upendo na akafanya kazi, akatembea kwa instruction yenye pastor wake mkubwa wake alimuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alitoa sacrifices, masadaka of thousand sacrifices, wakati alipoitoa, hapo ndipo usiku Mungu akamtokelezea akamwambia Solomon, just tell me what do you want and I will give unto you. Nitakupatia. Hapo maandiko inasema, ukiendelea kusoma inasema, and then Solomon akamwambia Mungu, just give me wisdom. Give me wisdom. Wewe itafika lini Mungu ataapia kwa ndoto yako ya kwamba sema kenye unataka nikupatie? Wewe unaweza ukasema nini? Eh?
Gari. Unaweza ukasema nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ili Mungu apie kwa ndoto yako na hata hauna hiyo upendo. Somebody that love God ni mtu ambaye hasukumwi kufanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye sio lazima atumiwe message, aambiwe man of God welcomes you on a Sunday, a prophetic service. Don't miss. You don't wait that message ndio uonekane kwa kanisa. Bwana asifiwe. Wewe unajitambua, wewe unajijua, and you know you are God. Hata utumiwe message, hata uambiwe na bestie twende church, you don't care. Wewe unajua asubuhi ikifika mapema nitaenda nimwabudu Mungu wangu na nimtolee sadaka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wangu wa kuabudu ikifika, nitaenda na nitaabudu na nitatoa sadaka zangu na kisha nitaondoka. Kisha nitaondoka. So as long as you have that love in you, you will spend all of your days in prosperity. You will spend all of your days in prosperity. Them that you see in the Bible walikuwa wakubwa. Ni watu ambaye wametajirika, wameendelea. Kuna kitu walikuwa nayo yenye wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Imagine sasa huyu Solomon anabarikiwa na Mungu kwa sababu ya Daudi. Maana Solomon, he obeyed and followed instruction. Na akaonyesha Mungu upendo. Na akatoa sadaka kulingana vile alifunzwa na Daudi. Na hapo Mungu akamtokelezea. Sasa wewe mwenye unajifanyanga one man guitar, one man army, I will pray in my house. Hii mambo ya pastor hii ya kila saa kwamba I will pray myself. Si Bible najua bei. Nitanunua bei Bible na nijisomee. Nikishajisomea nitapiga magoti chini ya kitanda yangu niombe. We omba. Keep continue praying. Si mbaya, we endelea. Bwana Yesu asifiwe. But as long as you need to prosper, there are things haupuzangi, lazima utayafanya. Na ukifanya, maisha yako inaanza kubadilika. Maisha yako inaanza kubadilika. Unaanza kufanikiwa, maisha yako unafanikiwa. Verse 6 inasemaje? Verse 6. Verse 6. And Solomon answered, you have shown great kindness to your servant, my father David, because he was faithful to you. He was faithful to you and righteous and upright in heart. You have continued this great kindness to him and have given him a son to sit on his throne this very day. This very day. Hii ndio moyo ambayo inapendanga Mungu. We, hii moyo yako hii, je, inapenda Mungu kweli? Hebu jiulize kama unapendanga Mungu. Jiulize kama unapenda Mungu. Hata ile siku Mungu atakutokelezea usiku, utaambia Mungu ya kwamba asante kwa kuonekana, lakini ni kwa sababu pastor wangu Apostle Gabriel amekuwa akikutumikia kwa ukweli. Hiyo siku Mungu akitokelezea utanitaja? Si utaamka tu useme Mungu, pastor alikuwa anaringa, sasa umenikujia, atajua ajui. Si hivyo ndio utasema? Pastor alikuwa ananiringia, sasa juu umenionekania Mungu, pastor atajua ajui. Hata mimi nitafungua kanisa. Sasa huyo ni Jose. Hata mimi naenda kufungua kanisa. Unasikia Magia anasema hata mimi nitaandika watu wa kuniserve. Mama Pendo anasema hata mimi sasa nitaanza kuombea watu. Unajigonga kifua. Hapo ndipo Mungu anajiwithdraw. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajiwithdraw kwa sababu unajigonga kifua. Hebu ona kenye Solomon anasema. Solomon answered. Wakati Mungu alimwambia sema kile unachokitaka, mimi Mungu nitakupatia. And then Solomon answered, you have shown great kindness to your servant my father David. Hivyo ndiye alijibu kwanza. You have shown great kindness to my father David because he was faithful to you. Hakukimbia kuwajibu kenye anataka. Hakukimbia anataka hekima first, lakini kwanza alitambua uwepo wa babake kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua hiyo uwepo. Alitambua hiyo uwepo. Hata ndio maana unaonanga hata leo ukienda kuwatch news, eh? Maana najua leo president kuna mahali ameenda, kanisa yenye ameenda. Leo hata utapata kuna Kindiki kuna mahali alienda. Ebu before president ama Kindiki aongee, Kuna watu si wanakujanga kuongea, wanaanzanga direct point, wanaingianga kwa point yenye waliongea, wanataka kuongea. No, lazima wa recognize, waseme kwa mabibi na mabwana, states, sijui whatever, blah blah whatever, waseme hiyo yote, and in His Excellency sijui president sijui whatever nini nini, alafu ndio aanze kuongea kenye alikuwa anataka kusema. Lazima atambue wakubwa kwanza. Ni kitu pia iko kwa maandiko, unatambua wakubwa ndio sasa ifike kwako. Hiyo ndio njia ya kufuata. Lakini sasa wewe, what do you do? Ukipewa nafasi hata kusema tu asante Mungu kwa siku ya leo, ndio uongee kenye ulikuwa unataka kuongea, hata uambiangi Mungu asante. Aya, tuseme tuweke pastor kando, hata kuambia tu Mungu thank you for the day, alafu ndio sasa useme kenye ulikuwa unataka kusema. You don't do that. Unaingianga direct to the point, ndio maana hujawahi pata. Bwana Yesu asifiwe. You just enter direct to the point. We mambo yako natakanga ufanye haraka uondoke. Akasema, you have shown my father David because he was faithful to you and righteous and upright in heart. You have continued this great kindness and him have given him a son sit on the throne this very day. Next verse, verse 4, verse 7. Now, Lord my God, you have made your servant king in place of my father David, but I am only a little child and do not know how to carry out my duties. Sikia upendo ya Solomon ako nayo kwa Mungu, sio kukuwa arrogant son. Twende verse 8. Verse 8. Your servant is here among the people. You have chosen a great people, too numerous to count or number. Verse 9. Verse 9. Twende. So give your servant a discerning heart to govern your people and to distinguish between right and wrong. For who is able to govern these great people of yours? Hiyo ndio sasa akahitaji kenye alikuwa anataka Mungu sampe. Bwana Yesu asifiwe. Hata we ninakuombea leo, may you receive what you need from God. I say, may you receive what you need from God. May you receive divine prosperity in the mighty name of Jesus. In the mighty, let me tell you, if for you to receive it, you must have a good heart. For you to receive divine prosperity, you must have a good heart. Moyo mzuri, right one. Not only heart, but good one. Kuna watu mko na mioyo kwanza ina pichini. Do you know something that is pichini? Inadunda. Lakini ni it is not right. Imejawa na machuki, imebeba watu, inapiga watu vita, moyo mbaya, roho mbaya, roho chafu. Roho mnasemanga je kwa Kiswahili? Roho chafu, roho kuna lugha nyingine nasikianga watu wakisema. Roho ya fisi. Kamati ya roho chafu. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Kamati ya roho chafu. Sema mimi roho yangu si chafu. Hii mambo ya kuitwa kamati ya roho chafu, kataa. Kataa hiyo. So for God to prosper you, you must have a good heart. You must have a good heart. Prosperity, they come from God. Zinatokanga kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Second Chronicle 20:20. Second Chronicle 20:20. Maandiko nasema nini? Second Chronicle 20:20. Early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have faith in his prophets, and you will be successful. Have faith in his prophets, and you will be successful. Have faith, believe in your God, and you shall be established. Bwana Yesu asifiwe. Believe also, King James, wewe kwa King James. Believe also in his prophets, and you shall prosper. You shall prosper. And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And As they went forth, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall you do what? Believe in his prophet, so shall you do what? Prosper." So divine prosperity comes when you believe men of God also. When they tell you something, you follow the instruction. Umeona hapo Solomon followed instruction of David, naye akapokea baraka. Wewe ni instruction ya nani unafuata? Mwalimu alikuachanga kitambo 19 part book. Ulishamaliza mambo ya masomo. Sasa saa hii hakuna mwalimu hapo. Mama yako wakati ulishajua wanaume, ulishajua wasichana, wazazi wako waliachananga na wewe kitambo kama hujui. Sasa wewe instruction ya nani unafuata? Eh? Ya nani unafuata sasa? Ya nani unafuata? Hebu just ask yourself. Si hata kujiuliza swali, jiangalie. Jiangalie wewe mwenyewe. Unaona hapo mahali umefika, hiyo kiwango yako. Hapo sasa mahali umefika. Hapo hapo mahali huko, hiyo situation in your life, hiyo utajiri yote unaona we ni tajiri, mahali umefika. Do you know hakuna mtu anaweza kukutoa hapo? It is only God ndiye atakutoa hapo akupeleke kiwango kingine. Mamako alichoka na wewe, alishakuacha. Mandugu zako hata hawatakangi kusikia kukuhusu. Hawatakangi kusikia kukuhusu. Eh? Hawatakangi kusikia kukuhusu. No one want to hear from you. It is only God ndiye atakusaidia utoke kwa hiyo kiwango yako uende kiwango ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu. Na huyo Mungu mwenye atakutoa kwa hiyo kiwango utamtoa wapi? When you follow the instruction of your pastor. Hapo ndipo Mungu atamfunulia, akuambie fanya hivi my daughter, fanya hivi my son, kisha anga iende ifunguke, uende ushangaze wengi. Bwana Yesu asifiwe. Uende ufanye nini? Ushangaze wengi. Wale walisema umefika mwisho. Because unajua wanadamu wanakuangalianga aje? Wanadamu wanaangalianga mama yako, alafu wanakuangalia. Wanasema si unaona mama yake alizanga watoto watatu na hakusoma, mama yake alifika class 7. Sasa hata huyu ni hapo anae. Wanadamu wanakuangalianga hivi. Wanarudi wanaangalia baba yako. Hebu angalia baba yake. Si unaona baba yake as my father sasa mimi. Babangu najua alitaya kwa single room Kibera. So wale wa dunia wananiangalianga wanasema babake aliretire single room. Sasa hii ndio maisha ya, hiyo ndio maisha yao. Lakini kwa sababu nilifuata sheria, nilifuata instruction ya man of God, saa hii nashangaza wengi. Hata wewe nakutangazia, anza kushangaza wengi. Hata wewe anza kushangaza wengi kwa jina la Yesu Kristo. Wale walikuwekea limitation kwa anga yako because of the instruction, because of the love of God, may you receive prosperity in the mighty name of Jesus. Pokea utajiri kwa maisha yako. Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Leo hii nakutangazia, walioongea hautafanikiwa, mimi naongea kwa anga yako, lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa kiafya, utafanikiwa kibiashara, utafanikiwa kindoa, utafanikiwa kimapato, utafanikiwa kila area ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, because you love God, not because you love men, but you love God. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda Mungu. And Solomon showed his love to God. Akaonyesha upendo wake kwa Mungu na akatoa sadaka, na kisha Mungu ikamuumiza Mungu, ikaumiza moyo wa Mungu. Mungu akaamua kumuuliza, kuappear to him at night when he was sleeping, ya kwamba tell me what you want, I will give unto you. Tell me what you want, I will give unto you. Tell me what you want. Whenever there is a love, there is a giving. Mahali kuna upendo, kuna kupeana something. You must give something out of love. You must give. Unaonanga hata huyo mtu unapenda, you can sacrifice anything umpatie. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu unampenda. Where there is love, there must be giving. Where there is no love, there is no giving. Where there is no love, there is no giving.
If you don't love somebody, you cannot give him anything. You can't give him anything. You can't. But if you love him or her, you must give. You must give something. Na hata kama utakosa, do you know, mimi naweza kuitisha kitu sasa uninyime kwa sababu unipe? Lakini kuna ule mtu ananipenda, nitamwambia fanya hivi, atanifanyia. Sasa wewe ule mtu unapenda ama anakupenda, mtaongea tu hivi and then you give something. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So because of love you give. Because of love. Na ndio maana Mungu mwenyewe akakuwa first giver. God himself, he became a first giver because he loved man. Alipenda ulimwengu. Maandiko nasema naye Mungu akapenda ulimwengu, akafanya nini? Akapeana mwana wake. So in love there is giving. So if God loved the world, naye akapatiana mwana wake pekee akomboe mwanadamu. Sasa wewe naye you don't love, why? You say that you love but you don't give, why? Unasikianga mama anasema, haki mimi napenda mume wangu. Unapendaje mume wako na unasemanga pesa yako ni yako? How can you say you love your husband and you say again, my money is my money, his money is our money? Wewe acha, wewe upendi wewe. Wewe hakuna upendo hapo uko nayo. Wewe ni jangili tu. Bwana Yesu asifiwe. As long as you have your husband, you love your husband. As my wife. My wife ananipatianga pesa yake. My wife ananipatianga pesa yake. Na mimi nampatianga pesa yangu. That is love. You give. Bwana Yesu asifiwe. You just give. You just give because you love. Na we mama juu unapenda mume wako, si ati tu kupika. Hapana, you have a lot of things to offer to that man. Sio kuoffer tu, inaitwangaje hii? Ile jina yenye ina trend, nyash. See, you offer nyash, you just offer nyash. No. You cannot keep a man with nyash. Let me tell you the truth. Hauwezi weka mwanaume kwa sababu ya hiyo. No. Mwanaume anakaanga, anatulianga kwa nyumba kwa sababu kuna respect. Nyash ziko kila mahali huko, anaweza enda akapata. But if you respect him, atashindanga hapo. Atashindanga hapo. Atashindanga hapo. Sasa si ati kenye unaweza offer it is that thing. My friend, ukigongwa na malaria ikauke. Ukigongwa na malaria iingie kama mfuko ya China, ukae mchengu. My friend, if you love, you can give. Bwana asifiwe. Hey, ukipenda tu you can give. Unasikia msichana anasema, mimi siwezi patia mwanaume pesa yangu. Ni kwa sababu umpendi, we ni mwizi, unatakanga tu kumuibia. Mbona wewe unataka akupatie na wewe huwezi ukampatia? Yeye atakupatia, utamwambia, babe, nilikuwa nataka 3,000 ya kushuka, ni sawa nitakutumia kesho. Alafu anakutumia kwa sababu anakupenda. Babe, nilikuwa natamani kukula pizza. Okay, sawa nitakupeleka saa to twende ukakule. Saa to inafika, anakupigia simu, mnaenda, anakubaia kwa sababu anakupe. Sasa wewe una offer nini? What do you offer? What do you offer? Mrs. Paul, what do you give that man? Jiulizange hizi maswali. If God alipenda ulimwengu akapeana, wewe unapenda mume wako, unampa nini? Usiniambie ati furumbanya. Hiyo sio kitu, hiyo sio kitu ya kupeana. Hiyo sio kitu ya kupea. Sio kitu ya kupeana. There must be something that you are doing to that person ndio pia I feel loved. Bwana Yesu asifiwe. There must be something yenye unampea ndio I feel loved. Kuna kitu unamfanyianga yenye ana feel loved. You treat him right. Unampangia. Kuna watu hapa, hata wamama hapa mjui kupiga pasi. Ni lini mwisho ulipigia bwana wako shati pasi? You don't even how to piga pasi. Unasumbuanga tu bwana wako ndiye akupigie dress yako. Kuna watu hapa mjui. Wewe unajua kupiga pasi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mko tu mnaishi tu wewe uliolekanga.
Na alafu ukapatana wamama wenzako wengine jangili kama wewe. Sasa mnatembeanga mkisema my money is my money, his money is our money, my money is my, imekuwa national anthem unaimba. Ati mimi siwezi tumia pesa yangu kununua chakula kwa nyumba. Siwezi tumia pesa yangu. My friend, kuna siku mama mmoja alifanya kitu kingine ya upuzi sana, ya ujinga. Na hiyo siku mume wake aligundua mume alikufa. Na vile mume alikufa aliishi akiregret huyu mwanamke na hakuwahi oleka tena. Anaumianga akikumbuka, anaumia ya kwamba ni mimi ndio nilipoteza mume wangu. Alifanya nini? Mwanamke alipata pesa, akaenda akanunua plot, akajenga mahali walikuwa wamekodesha na mume wake. Akaanza kuambia bwanake tuhame, vile wewe ulikuwa unasema tuhame. Mkahama. Sasa ukaambia mume wako nimepata nyumba. Kumbe ni ile nyumba yako ulijenga, ati tumepata bwana wako akakuuliza ni how much? Nyumba to for example inalipwa 10,000 kwa mwezi. Mume wako akalipa rent na deposit. Kumbe pesa wewe ndio umechukua umeingiza kwa mfuko. So monthly bwana unamsumbuanga. Landlord amekuja hapa amenigombanisha, lipa rent. Lipa rent. Bwana analipa. Aki muongeleshe tu, nitalipa. Saa sina pesa, nitalipa. Na nyumba ni yako. Mwanaume ako na stress atembei. Na kwanza wanawake nyinyi mkitaka kuitisha pesa kwa bwana, mnawekanga pressure. Hata agent ni mzuri. Hata agent anaweza aka understand. Lakini mwanamke ile pressure unawekanga, nipatie. Si nilikwambia unipatie? Kwa nini hujanipatia? Kwani unangoja? Yaani unawekanga ile pressure mpaka atoe. Imagine for 9 years mwanaume amekuwa akilipa nyumba ya bibi yake. Wakati aligundua nyumba ni ya bibi yake, hapo tu ndiye alifaint na akakufa, hata hakuongea neno. Na kutoka hiyo siku hiyo kitu ikaenea that area, kila mahali ushago akina bwana, ushago akina bibi ikaenea. Huyo mama kila mtu alikuwa anamkataa, kuna mwenye alitaka kumuoa. Mtu kama huyu, huyu ni muuaji huyu. Miaka 9 bwana analipa rent na nyumba ni yako wewe ulijenga. Hiyo sio ujangili? Sasa wewe umeenda ukapata mtu kama huyo, ndio umeweka rafiki yako, anakwambianga we, unaona mimi nafanyanga hivi, hata wewe anza kumfanyia. My friend, utawachwa. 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 Mwingine aliambia mwenzake, usiwahi ruhusu mume wako ajipigiange shopping. Hii mambo ya bwana kwenda kwa supermarket anakuja na shopping ya 20,000, 30,000, kataa. Mwambie akupatie pesa, we kama mama ujinunulie vitu za. Akadanganywa na mama mwenzake. Sasa akastrikia bwana yake, mimi kama utanipea pesa nijinunulie shopping, mimi nakuacha. Na akaambiwa rafiki yake akikataa kupatia pesa, mwambie unamwacha. Mjinga naye akasema kama hutanipatia pesa ya shopping nakuacha. Na imagine akawacha bwana yake. Uache bwana anapiga shopping ya 30,000, 40,000. Wewe unakulanga tu from Monday date 1 to date 30 bila hata kukosa hata moja. Alafu unatoka kwa sababu umeambiwa na rafiki ati wacha nimwache, alafu ukamwacha. My friend, utaenda upatana na stingy mwenye anakuachia 20 bob ununue sasa vitu ulikuwa unataka kununua. Akitoka asubuhi anakuwekea 50 bob, anakuambia hii 50 nimeweka wacha kwa meza ndio breakfast, lunch, supper. Jipange hiyo. We ni mama, jipange. Na anaenda. Na uliwacha ule alikuwa anafanya shopping ya 30K. Nani mjinga? Si ni wewe? Sasa unaingia kwa mateso. So as long as you obey, you will spend your life in prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuobey ndio inakuanga ngumu kwa mwanadamu. Just to obey. And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and ye inhabitant of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall you be established." Muamini Mungu ili ukuwe established, and also believe in his prophets so that you shall prosper. Believe in his prophets. Prosperity. When pastor amekuita akakupatia direction, follow that direction. Amekupatia direction, follow the direction. Amekuambia fanya hivi, fanya the same thing. Hapo ndipo utajiri itaingia kwa maisha yako.
Am I talking to somebody? Hapo ndipo nini itaingia? Utajiri. So where there is love, they must be giving. So from today, wale wanasemanga my money is my money, hiyo kitu iishie hapa. Si ni sawa? Eh? Ukiwa na dhao ya chama, at least patia hata your husband yako, mwambie my husband, leo chukua hizo mbili jilipie fare ya gari. Na nimebaki na 800, 500 nimenunua 1 2 3 kwa nyumba. Hii 300 sasa nimejishikilia nayo kama mama. Yes, mume atakuangalia, hata aende huko apatane na Kasile Queen huko nje amdanganye danganye, hawezi anguka kwa sababu atawaza mke wake aseme my wife amekuanga faithful, amekuanga akinifanyia hivi, siwezi nikamwacha. Lakini wewe umekuwa jangili yenye Slay Queen akimuuzia uoga, anaenda bila kuangalia nyuma. Kwanza anaombanga akisema, Mungu at least umenikumbuka, nimekuwa kwa mateso miaka mingi, umenikumbuka kwa sababu ya ujangili wako. Bwana Yesu asifiwe. So if there is love, there is giving. A man only provide because amependa mke wake. Also because you love back your husband. Ni sawa wewe mama hufai kupenda, but you must love him. So hata wewe peana kile unafaa kupeana ya maana, because what you say you giving him, everybody can give him. Kinyo unasemangu nampatia, kila mtu anaweza akampatia, na hata kuna mwingine anaweza mpatia mzuri kukushinda. Ni vile atakangi kukuambia. Kuna mwingine anajua mambo yote. Amesomea, inasomewanga Jose. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza mpatia mzuri kukushinda. So don't tell me that that is what you can offer to him. Just offer something unique. Offer something unique. Be there for him. Jua, mimi nilikuwa naona mamangu, baba akienda tu hivi, uji iko hapo kwa thermos, ugali imepikwa hapo kubwa. Akipika ugali na mboga, kuna mboga, kuna samaki, kuna mpaka omena ya jana ilibaki amepewa omena, na kuna samaki imepikwa sahi, na kuna mboga, na after that kuna uji. Wewe huyo mwanaume anaweza toroka? Kuna uji iko hapo pia namngojea. Hawezi akaenda mahali. Akiwa ako mzee analima kwa shamba hivi, nishaambiwa, hebu chukua ile kibuyu 5 liter, jaza uji pelekea baba yako kwa shamba. 5 liter imejaa uji na githeri umepeleka. Saa nane, saa nane hiyo ugali na omena peleka na uweke mboga, ninapeleka. Saa 12 make sure baba yako akirudi apate maji iko hapo. Kwanza maji uliweka kwa jua saa 8, jua ikiwaka. Inaongojea tu mzae atoke shamba akuja aoge. Saa 8 si ati shawa moto hiyo ikuanga, ni uchemshe na jua maji. Iko kwa besheni hapo na ukafunika na jua la. So jua inaipiga tu ichemke. Na unaongojea kuku isiharibu, isiichafue. Ikichafuka hautakula usiku. Na ni maadhi atakufanyia hiyo. Umechafua maji ya bwana yake, utajua ujui. So tulikuwa tunailinda tu hapo, tunailinda tu, tunailinda tu. Make sure akitoka tu kwa shamba hivi, maji umempelekea kwa bafu. Inabebwa inapelekwa. Mzee anaoga, anakunywa uji, anakula sapa, tena anakunywa uji, alafu anasikia news. Hey, we huyo mzee anaweza enda. Na ndio maana unaona mama yako amekaa na baba yako hiyo miaka yote tangu kuwe mdogo. Mama yako amekaa na baba yako hiyo miaka yote. Wewe umeoleka 2 years ago na ushamwacha. Kwa sababu gani? Wewe unashida kusema my money is my money. Ati si hata yeye ana understand, anaweza jipikia. My friend, akipenda ni sawa, lakini kama hataki, hataki. Usimpige vita kwa sababu ya hiyo. So where there is love, there is giving. Where there is love, there is giving. First Chronicle 29:23. Masaa imeisha na sijafika hata nusu ya message yangu. First Chronicle 29:23. Maandiko inasema ya kwamba then Solomon sat on the throne of the Lord as king instead of David his father, and prospered. And prospered, and all Israel obeyed him. Then Solomon sat on the throne of the Lord as a king instead of David his father. Kile ilimfanya akakuwa kwa kiti cha ufalme kwa sababu Alipenda Mungu na akafuata instruction ya baba yake Daudi. Hiyo ndio ilifanya Solomon akakaa kwa hiyo kiti. Sasa wewe ile utajiri unatafuta, anza kusikiza zile instruction unapewa na pastor wako. Anza kupenda Mungu from today. Love God from today like never before. Begin to love God. Bwana Yesu asifiwe. Usione kitu kinaharibika kwa nyumba ya Mungu na unapuuza. Penda Mungu na moyo wako wote. Love God with all of your heart. Love God with all of your heart. Na hiyo utajiri unayohitaji utapokea. Hiyo biashara unajaribingi kufungua na inashindikana, utaifungua tu. Utaifungua. But as long as you love God and you follow the instruction of a man of God. The instruction. David his father. Then Solomon sat on the throne of the Lord as king instead of David his father and prospered. And all Israel obeyed Solomon. Israeli mzima ikamheshimu Solomon. Kwa sababu gani? Mungu amemtajirisha. Na alimtajirisha kwa sababu gani? Alimpenda Mungu na alifuata instruction ya baba yake Daudi. Verse 24 inasemaje? 24 inasemaje? And all the prince and the mighty men and all the son likewise of King David submitted themselves unto Solomon the king. 25. They submitted themselves. And the Lord magnified Solomon exceedingly in the sight of all Israel, and bestowed upon him such royal majesty as had not been on any king before him in Israel. Ebu ona tu hiyo utajiri. Mungu aka make sure akatajirika. Ndio maana unasikianga Solomon the first king kujengea Mungu madhabahu ya dhahabu in entire Israel. Hakuna mtu alijenga madhabahu ya dhahabu kama sio Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu gani hiyo utajiri ilimuingia? By obeying God, loving God and following the instruction of his father David. Following the instruction of his father David. Hata Mungu anamwambia Joshua, anamwambia ya kwamba I am the Lord God your father Moses. Mimi ni Mungu wa baba yako Musa. Fuata zile instruction zile baba yako Musa aliwaonyesha, na ndio utafikisha hawa watu Canaan. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautafuata hamtafika. Mungu anamwambia mimi ni Mungu baba yako, Mungu wa baba yako Musa. So this all of instruction yenye baba yako alikupatia Musa, make sure umezifuata zote. Ndio utakuwa na uwezo ya kufika mahali mnaenda. Lakini kama hautazifuata hautafika. So the only way to reach to your destination, it is by following the instruction of your father. Follow the instruction of your father. Kama utakwepa hiyo instruction, my friend, premature death will be your portion. Kuombaomba itakuwa sehemu ya maisha yako. Kuoleka ukiachwa ndio itakuwa sehemu ya maisha yako. Maana umekataa kufuata instruction ya pastor wako. Pastor anakuambia, hey, wachana na makahawa ya vijana, utalipa one day. Pasi, mbona unatufungianga? Saa hii imekulamba, ulienda kwa kunywa kahawa mara tatu. Saa hii ukapewa mimba. Sasa hata ukuji kanisa maana unaibika. Hata kwenyu mama yako ajue uliendanga wapi. Ulienda kwa anko yako ule mwenye alikuwa anakupenda ndio umeenda kuishi. Maana huyo ndiye hawezi kukuchapa. Umetoroka kwa mama yako, umetoroka kwa kanisa uonekani, mandugu zako hakuoni, umeenda kwa anko yako kwa sababu ulikataa kusikia. Achana makahawa. Achana kahawa. Ukitakanga kutisha mwanaume, sisi wanaume tunaogopanga. For example, ni mwanaume asema anakupeleka out, alafu muitishe mkule mkule, alafu umwambie nimelipa bill, huyo mwanaume hawezi kukujokia, hata anaweza akakimbia. Maana anaonanga huyu sio wa kutishwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Anaonanga unajitambua, hawezi kukuchezea hivi hivi. Lakini una folinga hata akikununua lollipop. Lollipop peke yake imekutosha kuchange sauti. Lollipop ya 10 bob usha change sauti. Lollipop ya 10 bob. Saa ile siku atakubuyia pizza ya 1500. Si utajipeana yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sema, I will spend my days in prosperity. Sema, I will spend my days in prosperity. I spend my days in prosperity. In the mighty name of Jesus. And the Lord magnified Solomon. I pray for you today. May the Lord magnify you. May the Lord magnify you exceedingly in the mighty name of Jesus. May the Lord magnify you. Kwa hiyo familia yenyu natangaza wewe ndio kuwe tajiri wa matajiri. Kwa hiyo nyumba yenyu natangaza leo wewe ndio kuwe tajiri ya matajiri kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uanze kuwashangaza katika jina la Yesu Kristo. Very quickly, God will bless you to advance his kingdom. His blessings will come so that you can advance his kingdom. Kwa wale wanaandika haraka. So his blessings will not come, you just squander and then you run away. No. Kumbuka aka bless Solomon, Solomon akajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So he bless you to advance his kingdom. Prosperity also means good health and enough supplies to do good. Good health and enough supplies to do good. That is prosperity. Good health. Wewe haugonjekangi. Let me shock you. Mimi ile kugonjeka nimegonjeka mwisho mpaka nikakuwa admitted. Kuumwa na kichwa si ugonjwa. Ilikuwa 204 ndio niliogonjekanga mwisho. Niligonjeka 204, niliogonjeka 1 week mfululizo, magonjwa, malaria, ilikuwa malaria ingine kali. Mpaka nikapewa dawa na daktari, dawa karibu 12 nimeze at once. Zilikuwa zinamwagwa kwa mkono yangu kama githeri, meza zote zote. For 1 week niligonjeka. Kutoka hiyo siku mpaka wa leo sijawahi lala chini nimegonjeka. Sijawahi lala chini. Mimi naumwanga tu na kichwa dakika 2, nimemeza mara moja imeenda. Ninaumwa na kichwa mara mbili kidogo hivi, naosha kichwa na maji baridi imeenda. Hivyo tu from 204 till today. That is prosperity. Sio ni utajiri? Hello? Sio ni utajiri? Kuna siku nimeumwa na kichwa nikasema wacha nifanye hata vile hao watu wanafanya, hata mimi wacha nilale juu ni mimi ni mgonjwa. Nikajifunika hivi. My wife akakuja akaniambia, akaniuliza mbona unalala? Nikamwambia mimi ni mgonjwa. Nikaanza kufanya hivi kwa blanketi kama natetemeka. My wife alianza kulia akasema, we hufai kugonjeka, ukigonjeka tutafanya nini? We amka hapa, wacha kugonjeka hapa. Akakataa hiyo mambo ya ugonjwa. Bwana asifiwe. Sijawahi gonjeka na hata huwa naikemea kabisa. Hebu just ask yourself, ati sasa nimegonjeka, nimegonjeka, nimekuwa admitted. Hata ile siku niligonjeka, nilikataa kulala. Nililala the same church Saturday na niliamka asubuhi nikahubiri. Na nilikuwa mgonjwa. Nilikataa ugonjwa niweke chini. Na imagine nilikuwa Isilio siku. Hadi mahali nilikuwa nimekaa nikaanguka. Nikabebwa na Oria akaniweka kwa Bolt, kwa pikipiki ikanileta mpaka hapa. Nikashuka kutoka hapo nikakaa hapa. Arafat akanihurumia akaniambia, Pastor, you need to eat something. Arafat akakimbia akapika ugali na mayai ili nikule nipate nguvu. Nikakula hiyo ugali nasikia hata ijiugalishi hata ikai. Nikatoka hapo nikalala hapa. Nililala hapa like 15 minutes nikiomba. Kuomba hivi kulala hapo kuomba, nikaamka nikasikia niko na nguvu. Nikaenda kwa ofisi, nikakaa kwa ofisi mpaka asubuhi. My wife akakuja asubuhi kabla nilale saa 4 hapo. Akiniletea nguo akaniambia, sasa we juu ni mgonjwa, enda ulale kwa nyumba, mimi nilale church. We enda ulale kwa nyumba, mimi nilale kwa ofisi. Kamwambia we toa hapa nini yako, enda kwa nyumba ulale. Mimi niko sawa, mimi sijagonjeka. Nikalala. Asubuhi nilikuwa kwa madhabahu naombesha the whole Sunday. Na wewe ungekuwa unaumwa na homa tu, homa. Pastor, niweke kwa maombi, sisikii mzuri. Nini mbaya? Nimekamatwa na homa for 3 days, sijakuwa nasikia mzuri. Homa tu. Homa. Homa tu. Supplies to do good. Staying close to God makes your life fruitful and steady and make you strong to stay closer Stay close to God itakufanya ukue umenawili, fruitfulness. Divine prosperity begins from inside when your mind and your heart is right with God. What sustain prosperity? What sustain prosperity? Nimeruka tu kwa sababu ya muda. What sustain prosperity? Number one, tithing. Tithing. Number two, serving God. What sustain prosperity? Tithing, serving God. Number three, wisdom. Kuwa na hekima kwa mambo ya Mungu. Have wisdom. Proverbs chapter 1:32. Simama kwa miguu yako. 31. Proverbs chapter 1:32. Chapter 1:32. Proverbs chapter 1:32. The Bible says, "For the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them." So have wisdom. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Have wisdom. Shika sadaka yako kwa mikono yako. 33, weka 33. 33 nasema, "But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear and evil." Shall be quiet from fear and evil. So you need wisdom to maintain prosperity. Unahitaji hii hekima. Unahitaji hekima. Wacha kupata pesa ukiharibu. Wacha pata pesa ukifanyia.